Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa haina tension sana kwa sababu kwa upande wa Kipanga wao walikuwa hawahitaji kitu, hata na sisi vile vile, lakini sisi tulikuwa tunahitaji kwa pointi tatu muhimu ambazo zinaweza kupeleka mbele. Mechi ilikuwa na ufundi sana, mechi ilikuwa ina masuala ya kutegeana hasa katika tactics. Kwa hiyo ndio maana umeona kwamba mechi ilikuwa haina vishindo sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa anamtegea mwenziwe kwenye katika nafasi. Kwa upande wetu sisi Uhamiaji tumeweza kudominate vizuri, tumeweza kucheza vizuri katika eneo letu la katikati na hasa eneo la ufungaji. Leo tumeona mastraika wameweza kushinda mechi goli tatu. Kwa hiyo hasa nampongeze mchezaji wangu Karoa, leo ameweza kufunguka, ameweza kutia goli zote tatu. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ilikuwa sio mbaya, mechi ilikuwa nzuri.
Mechi moja imebakia kabla ya kuelekea kisiwani Pemba. Mipango ya mechi zilizobakia tatu ikoje kiupande wa Uhamiaji?
Sisi mipango yetu ni kushinda mechi zote zilizobakia. Tunaelewa kwamba mechi za mwisho hizi zinakuwa na ugumu wake, lakini mipango yetu ni kwamba tunataka tushinde katika mechi zote hizi tatu ili tujiweke katika sehemu nzuri na turudi katika heshima yetu ile ya Uhamiaji FC.
Na Uhamiaji unawaambiaje kuelekea mechi inayofuata?
Ni kwamba wajenge matumaini tu, hii ni timu yao, ni timu yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tuna mipango mirefu, tuna mipango ya baadaye. Kwa hiyo imani yangu kwamba hata mbuyu umeanza kama mchicha, kwa hiyo tuwe na subira. Imani yangu kwamba tutafika pahala pazuri sana.